Yes bana, karibu mwanamichezo, tuizungumze michezo yenyewe nikiwa na Dr. Mohamed Hamis, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Cheo kimeongezeka siku hizi ni mwenyekiti wa Tanzania Influencers. Uko vizuri kaka?
Niko poa kabisa.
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 Bwana, simanzi ni kama imetawala hivi kwa mashabiki wa Simba mara baada ya Young Africans kumtambulisha kijana kutoka Vipers pale nchini Uganda, Allan Okello. Kwanza kwa wewe ulivyoiona ile signing, anatua Starboy pale Yanga kama wenyewe walivyoandika, ulijisikiaje kama mwana Simba ambaye mara ya kwanza mlikuwa nyinyi ndio mlimuona Allan Okello?
Of course, kwanza mimi sikulala jana. Yaani mara baada ya utambulisho rasmi ilikuwa saa 5 eh?
Saa 5 kama dakika 20.
Of course sikulala mpaka asubuhi. Why sikulala? Nikawa nafikiria masimango ya Ally Kamwe. Tarehe 1 mwezi wa 3 hiyo Simba na Yanga itakuwaje?
Simba na Yanga hiyo.
Lakini pia nikawa nafikiria masimango ya kina na midomo ya kina Kevo. Godi Yanga, Fumau, Kigeregere, Kizinga, Baraka Yanga, Nasoro Yanga. Nafikiria hawa watu sura, yani sura yangu nitaiweka wapi walivyo na midomo. Kina Kizenga hawa, sura yangu mimi naiweka wapi?
Ndio.
Yani pa ndo imeshafika hiyo Machi 1 tarehe 3 mwezi wa kwanza. Kwa bahati mbaya siombee tufungwe, Yanga wakatufunga, alafu atufunge Allan Okello. Yani hili sura langu lilivyo libaya nitalipeleka wapi brother?
Na sio kufungwa tu, afunge Allan Okello.
Yani sio kufungwa ndo kwa mfano ndo afunge Allan Okello. Mchezaji ambaye sisi wenyewe tulikuwa tunamtaka. Na ni ukweli sisi tulimtaka Okello.
Na nyinyi mlikuwa wa kwanza taifa hili.
Na tulikuwa wa kwanza kumuona na tumemkosa. Unaelewa vizuri? Yaani jana sikupata usingizi, nikawa nawaza huyu Ally Kamwe alivyo na masimango ndugu yangu, alivyo na eka eka. Sisi atatengeneza mabango nchi nzima hapa ya Allan Okello. Can you imagine? Lakini pia nawaza mchezaji alivyo bora huyu. Yanga Afrika hii bado ni bora. Kikosi chao bado kina Pacome, kina Max. Then anaongezwa mtu anaitwa Allan Okello.
Kuna Mzize yuko majeruhi.
Brother. Nafikiria nawaza mara tatu itakuwaje? Mpira bwana. Jana mimi sikulala, nikabidi niingie kumtafuta Allan Okello. Who is Allan Okello? Nikamtafuta kumjua ni nani, historia yake. Kijana mdogo ambaye hata kubarehe bado. Kijana ambaye ana spidi, kijana na composure, kijana ambaye ni fundi wa mpira. Huo ni ukweli, ni mchezaji mzuri ambaye wenzetu wamepata.
Sasa
Ukimwangalia kuna skills zake Allan Okello, anavyoshika mpira, anavyopokea mpira, anavyotoa pass, passing yake, anavyokimbia, uwezo wake wa kutengeneza nafasi, chance creation, uwezo wake wa kufunga ni mkubwa. Kwa hiyo ukisema Yanga hawajapata mchezaji mzuri ni uongo. Yanga wamepata mchezaji mzuri ambaye kila timu itamani kuwa naye. Lakini sisi tumekosa nafasi ya kumpata, wao Yanga wamempata.
Pengine sasa wengi wanaenda mbele na kujiuliza kwa nini Simba mara kadhaa inakuwa hivi, mchezaji mzuri wanamtaka, inasikia kwenye inaishia mitandaoni tu, midomo midomo wanazungumza watu, lakini kwenye action mara kadhaa wanakuwa Young Africans wanaondoka naye. Ni kama Engineer Hersi viongozi wenu wanawashinda sehemu gani?
Sijui anapotoshinda. Ila hili swali waandishi wa habari kaulizeni viongozi wetu. Kwa nini kila mchezaji tunamtaka Yanga wanamchukua? Wape majibu sahihi, kwa sababu sisi wanachama hatujui. Sisi mashabiki hatujui, tunasikia tu. Lakini kiukweli wamepata mchezaji mzuri ambaye mimi ni tamani, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeshawahi kuwashawishi baadhi ya viongozi wa bodi ya kurugenzi tumsajili Okello. Mimi ni mmoja wapo. Ni mmoja wapo ambao nishawahi kuwapigia baadhi ya simu viongozi baadhi, nikawashauri bwana, kuna mchezaji aitwa Okello kwenye chani mmemuona huyu hatari. Wakasema tutafanyia kazi. Lakini mwisho wa siku picha la Kihindi limekwenda kuungulia Yanga Afrika.
Engineer akajipakulia minyama.
Brother, mimi najisikia vibaya sana.
Au
Leo NBC Premier League tumepoteza mchezo dhidi ya Azam kwa bao 2. Umeelewa?
Ndio.
Yanga Afrika hajapoteza, amedraw. Yanga akishinda mechi zote anakuwa bingwa. Simba akishinda mechi zote na akamfunga Yanga nje ndani anakuwa bingwa. Capture, je, tuna uwezo wa kumfunga Yanga nje ndani? Tunaweza kumfunga Azam mechi ya pili? Maana hii mechi ya pili Azam katufunga kwenye NBC Premier League mechi ya kwanza. Mechi ya pili kwenye Mapinduzi katufunga. Je, mechi ya tatu tunaweza kumfunga?
Swali hilo.
Ina maana Yanga Azam amesha gain confidence tayari ya kutufunga, ameshajua madhaifu yetu Azam. Kwa kila akikutana na sisi Anatufunga. Sio nzuri.
Nakuelewa.
Tujiulize swali, je, tumekosa kombe la Mapinduzi, kombe ambalo tulikuwa na nafasi kubwa ya kulipata. Tumekosa kombe la Ngao ya Jamii, tournament ya kwanza. Tupo kwenye NBC Premier League, tupo kwenye CAF Champions League. Makombe haya mawili tubakia tutayapata? Matatu pamoja na FA tutayapata? Na kote Yanga yupo, tutayapata? Ni masuala ya kujiuliza sisi wana Simba. Huu sio wakati wa kupeana faraja, ni wakati wa kuambiana ukweli. Hii timu inyooke, tuambiane hapa kuna shida, hapa tuboreshe, hapa tujenge, ili timu ifanyaje?
Unyanyuke. Ama pengine pia tuzungumzie kwa swala la flexibility ya uongozi wa Young Africans, ndio kipaumbele labda kimepelekea hata kuwashinda nyie, tukiweka nje masuala ya pesa, kwa sababu kwenye ile deal engineer alimfuata mwenyewe mchezaji nchini Uganda.
Yanga wao wana mtu mmoja anamaliza kila kitu, sisi tuna vikao vingi, umeelewa? Wana mtu mmoja amaliza,
Amaliza vitu kwa pamoja.
na sisi mwekezaji wetu Dewji atuambie anataka Simba aina gani, umeelewa?
Ama uongozi umeona Allan Okello pale hana namba.
Nisikize. Mohamed Dewji atuambie yeye anataka Simba ya aina gani?
Si alishaweka wazi lakini.
Brother, atuambie anataka Simba aina gani? Maana wana Simba tuangalie nini kitu timu yetu inakosa. Timu yetu inakosa quality ya wachezaji wakubwa wanaweza kuamua mechi. Tunao wangapi kwenye kikosi chetu? Hawazidi wachezaji watano au wanne.
Mpanzu si yupo pale?
Brother, ni Mpanzu. Kwa hiyo Simba yote itakuwa mtegemea Mpanzu kila siku akiumia. Wakati Fadlu anaondoka klabu ya Simba alisema Simba haina inahitaji X factor.
Nakumbuka.
Do you know X factor? Ni wachezaji ambao wanaweza kaamua mechi ngumu, sio mmoja. Yanga wako wengi, yuko Pacome, yuko Max, kaja Okello, Duke Abuya, Mdasiru, wako wengi ukiwagusa. Simba tunao wangapi? Sio asiwe mmoja. Hii ni timu kubwa. Sasa tumuulize Mo Dewji na watu wake kwamba anataka timu ya aina gani? Timu hii ambayo tukutana na under 20 tunafungwa. Tukutana na under 20 wa Azam tunafungwa. Tena mpira mwingi tunapigiwa. Timu dakika 15 inakata pumzi. Tunatakiwa turudi darasa, turudi kwenye meza. Turudi kwenye vikao. Tujitathmini sisi kama Simba.
Lakini Dr. Mo, kwenye upande wa sajili pengine dirisha dogo ni kama Simba nyewe ni kama hamna sasa nia ya kusajili mchezaji yoyote kwa sababu kupo kimya Msimbazi.
Amesajili nani sasa dirisha dogo? Na ni kweli Simba haina uhitaji wa kusajili dirisha dogo.
Wachezaji wote si wapo lakini.
Nani? Mpaka dakika hii tuna golikipa mmoja tu, Hussein Abeli. Akiumia leo zibakia leo saa 13, zibakia siku 8. Tucheze na Esperance de Tunis, mabingwa UEFA Champions League, UEFA CAF Champions League. Zibakia siku 8.
Lakini dirisha bado lipo.
Golikipa ni mmoja tu, Hussein Abeli.
Dirisha bado lipo lakini.
Kwenye center back Abdulrazaki Hamza kaumia. Yakubu Sulemani ni mgonjwa.
Roshini yupo.
Musa Pimpin Kamara ni mgonjwa. Bado tuna shida na eneo la namba 2 wa kumsaidia Kapombe. Bado tuna shida na eneo la namba 3 wa kumsaidia Mligo. Bado tuna shida ya kiungo.
Viungo wote wale Dr. Mo. Viungo
Oh, hii timu yako au wewe maandishi au timu yako hii? Au hii timu yako au maandishi?
ni timu yako wewe Dr. Mo.
Sasa mimi ndo nakwambia mwenye timu yangu wewe unanibishia nini?
Mimi nimekuuliza.
Mimi si ndo nafuatia timu yangu madhaifu yalipo.
Sawa sawa Dr. Mo, tuendelee.
Kwa hiyo wewe na wewe ndio wale ambao unaungana na wale watu ambao mnataka kutuaminisha Simba ni nzuri sana.
Lakini tunazungumza ukweli Dr. Mo.
Ukweli gani?
Katikati ya uwanja Simba ni mbovu.
Brother, tunahitaji kiungo mwingine.
Kwamba Kagoma hatoshi.
Sijakwambia Kagoma hatoshi.
Wa kumsaidia.
Yaani wewe bana. Shida unanilisha maneno ambayo sijasema. Unanilisha maneno ambayo sijaongea.
Sawa, mimi nakuacha uzungumze.
Mimi ndio mwenye timu yangu, niache nizungumze mimi, sio wewe.
Sawa.
Hii simu sio ya kwako. Umeelewa? Mimi ndo najua palipo na udhaifu. Kitanda ambacho kilalii huwezi kujua kina kunguni au hakina.
Ndio.
Sawa? Nyumba ambayo uishi huwezi kujua madhaifu yake. Unaelewa vizuri? Mimi nakwambia kile ninachokiona. Mimi ni mtu wa mpira. Ndio maana Simba ilipo na mimi ni juzi kunaona Amaan Complex pale.
Upo. Nilikuona.
Nimepokea timu ya taifa ya Poti majira ya saa 7 mpaka naifikisha posta timu ya taifa ya Hotelini kupumzika. Ilikuwa saa 10. Natoka Dar es Salaam saa 10 na wahi mechi za Ya Azam na Simba Zanzibar.
Azam na Simba. Unafika unapokea kipigo.
Nakimbia kama mwewe kukimbilia boti kuiwahi timu yangu Zanzibar. Nimeuona mpira on pitch ambapo vijana wamecheza. Ile first half unayozungumzia wewe, zile dakika 15 za mwanzoni, angalia ile composure ya wachezaji. Umeelewa? Kujituma kwao, morali yao. Ni dakika 15 tu, baada ya hapo pumzi kakata. Ile kuna eneo la midfield kulikuwa na total dominance ameifanya Himid Mao Mkami. Timu ikawa haina muunganiko. Sasa utataka kudanganya wakati watu tumeona viongozi wenyewe tulikuwa nao pale juu na wenyewe wakakubali.
Na pamoja na Pamoja na yote na Okello pia mkamkosa Dr.
Wewe unabishaje?
Mo.
Ndio. Sasa unanibishia nini? Timu ni ya kwangu hii, timu yetu hii. Umeona?
Unataka kukimbia Dr.
Ah, wewe unataka kunibishia nachokwambia. Mimi nafuatilia. Leo ni wachezaji wagani watatu au wanne ambako unaona kama mfano mechi ya Stade Malien ilikosa watu wawili au watatu kuiamua game.
Ile ilikuwa ya kwenu kabisa.
Ya kwetu game imeshaingia mfukoni. Lakini tulikosa X factors wawili au watatu ambao wakiingia wanaamua game.
Kwa hiyo Dr. Mo naamini kabisa kama Simba ingemsajili Allan Okello ni miongoni mwa ongezeko la X factor.
Ndio. Ndio. Brother, leo tunakuwa na mawazo mganda kumfikiria Chama tena. Mtu ashakuwa kikongwe. Inawezekanaje babu? Ndio mawazo tunao sisi wana Simba, kufikiria fikiria kwamba bila fulani Simba haiwezi kufanikiwa. Ndio haya ambayo tunao sisi brother. Leo tuna mawazo mgando, yani tumezunguka kote tunafikiri Chama ndio kila kitu Simba. Akifa kwa mfano Chama.
Kwa mfano.
Au akiwa hayupo. Yaani dunia yote leo Okello na Chama utamfanisha? Huyo Okello hatari brother. Brother, hiyo dunia hili balaa lingine mjini kaka. Mimi nakwambia pale Benjamin Mkapa pale. Kaka.
Ni balaa jipya hilo.
Kaka, mimi nakwambia nawaza kina hii pressure inanipanda kina Godi Yanga itakuwaje? Masimango yao. Tusajiliwe wachezaji wazuri, waje waisaidie timu, tuache vikao vingi. Unanielewa? Shida sisi wana Simba hasa wanachama, shida iko kwenye wachama, mashabiki kuanzia kwenye ngazi ya matawi kuja wilayani kuja mkoani. Hapo ndio kuna shida sisi klabu ya Simba. Hatupendi kuambiana ukweli kwa ajili ya mafanikio ya timu. Umeelewa? Na mtu akiongea ukweli anaonekana mbaya. Mimi timu yangu kwa sasa hivi na mashaka nayo. Bado haijawa kule standard yetu tunataka sisi. Si unaiona?
Na uamini kama inaweza kucompete na hata ligi kuu hii?
Brother, ndani ya mwezi mmoja tumefungwa na Azam mara mbili.
Ah, ndio mwezi mmoja.
Ndani ya mwezi mmoja tumepoteza michezo hii
minne.
Tumefungwa na Petro, tumefungwa Stade Malien, tumefungwa na Azam, tumefungwa na Azam. Unataka kuniambia nini tena?
Tarehe moja bado.
Sema sasa, sema. Sema sasa, unataka kusema nini?
Anakuelewa Dr. Mo.
Sasa mimi nazungumzia football facts.
Sawa, kwa mfano ukipata
Mchezaji anapigwa pasi amesimama, hataki kukimbia.
Dokta, ukipata nafasi sasa ya labda
Unacheza under 20 Azam, shot on target first half 0. Can you imagine? Yaani dakika 45 za mwanzoni first half 0, shot on target 0. Alafu ni under 20 wa Azam, Chamazi wa shamba wale wamekaa kule Chamazi kule polini, wao ndio wanakupigia mpira huo. Unakwenda mpaka dakika 75 huna shot on target hata moja.
Sasa Dr. Mo,
Alafu ndani una Soa, una Mpanzu, una Jichazaua, una everything.
Tuachane na Okello. Wewe ukipewa suggestion ya mtu mwingine wa kushauri uongozi pite naye ni nani?
Hawezi kushauri, hawezi kusajili. Sasa utashauri vitu ambavyo havifanyiwi kazi. Si bora tukae zao kimya, ukubali matokeo. Tukifungwa sawa, tukishinda sawa, tuombe Mungu. Sasa kama unamuuliza kiongozi, mwanangu tutafanikiwa kweli kutoboa group stage, anakuambia tuombe Mungu. Maana yake yeye hana uhakika.
Dokta, unamuuliza kiongozi. Unamuuliza kiongozi?
Bwana, kwa timu hii unapoiona tutafanikiwa kuvuka, anakuambia tuombe Mungu. Maana yake mwenyewe uhakika timu yake hana. Na mimi je, shabiki
ambaye uko nje unaiona timu kwa Dokta, bwana,
Sasa kila heri.